Pasi na shaka hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, ambayo tumekuwa tukiungana pamoja kila wakati kupitia hapa Dream Online TV, na hili ni dawati la Dream Sports ambalo tayari limeweza kuzikusanya taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiangazia yale ambayo yameweza kujiri hapa nyumbani kimichezo, lakini pia tukichambua kwa kina kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana tufahamishane haya ambayo tayari ameshakwisha kujiri hapa nyumbani Tanzania, lakini kubwa zaidi tukiangazia kuhusiana na uwanja wa Bunju ambao kumekuwa na maelezo mengi kwelikweli tangu mwaka huu umeanza kufikia ukingoni, ikiwa ni kila kiongozi ameweza kutoa maongezi yake, lakini pia Mo Dewji namzungumzia mwekezaji, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, naye alishakwisha kuzungumza akasema kwamba katika hatua ya uzinduzi huenda akamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akaenda kuwa mgeni rasmi katika uwanja huo katika kwenda kulizindua dimba hilo ambalo litakuwa na viwanja viwili, moja kikiwa ni kiwanja cha nyasi bandia, lakini pia kingine kikiwa ni nyasi asilia ambazo tayari zimekamilika kwa kiasi kikubwa, asilimia zaidi ya 95. Lakini leo ni kubwa zaidi jingine ambalo mashabiki pamoja na wanachama wa Simba wanakaribishwa kunako uwanja huo kwenda kuonyeshwa uwanja wao wa Bunju Complex ambao utakuwa ukitumika na wachezaji, lakini pia kambi na vitu vingine kama hivyo, academy na vingine vitajengwa hapo, na hayo ndio yatakuwa makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili limekuja kipindi hichi ambacho Simba wenyewe wanaingia katika mapinduzi mengine tena ya soka barani Afrika, wakiwa miongoni mwa klabu sasa zinazoingia kwenye historia ya kuwa klabu kubwa kwa nadharia, lakini pia kwa vitendo, ili tukilishuhudia uwanjani, lakini pia tukilishuhudia katika miundombinu ya kwao walionayo. Ziko timu mbalimbali ambazo zimejitahidi kuwekeza barani Afrika, nikizungumzia timu za Uarabuni ikiwemo Al Ahly nchini Misri, DR Congo, kule kuna AS Vita, lakini pia kuna TP Mazembe Englebert, wenyewe pia wanamiliki ndege lao, yani ndege yao kubwa wanaosafiria kila wakati. Lakini Simba kwa hatua waliofikia kwa timu za barani Afrika, za Afrika Mashariki, lakini pia timu za Tanzania, kwa hakika ni hatua kubwa zaidi ya kupongezwa, kwani ni hatua ambayo haijawahi kufikiwa tangu kuumbwa kwa soka letu la Tanzania kwa miaka takriban 80 na ambayo Simba imeanzishwa mwaka 1936, kipindi hicho ikiitwa Sunderland, na mpaka leo miaka 80 karibia na sita bado walikuwa hawajafanikiwa kuweza kumiliki dimba lao lolote liwe la mazoezi ama la kuchezea mchezo. Lakini yote kwa yote, kwa uchache yanawezekana kwa sasa, tukijaribu kuona Young Africans wana nafasi ya kuiga haya mazuri ambayo yanafanywa na Simba. Hawa ni watani wa jadi. Ikumbukwe mkongwe kati ya hawa wawili ana uwezo wa kupewa ukongwe Young Africans kwa kuanzishwa mwaka mmoja nyuma, ambako ni 1935 kati Simba ikianzishwa mwaka 1936. Timu zingine kongwe kongwe ni kama Coastal Union na nyingine mbalimbali ambazo na zenyewe pia zimeanzishwa miaka ya nyuma kidogo, lakini Azam ilianzishwa mwaka 2008, na wenyewe wamefanikiwa kuwa na dimba lao la Azam Complex ambao ni uwanja ambao upo na una viwango vyote, licha ya kudai kwamba kuna udogo fulani, lakini hilo ndo dimba lao ambalo wameweza kulimiliki. Naamini hayo yote ni mambo ya kujifunza kwa klabu zetu hizi hapa nchini, lakini pia kuongeza namna ya kuendelea kuweka chachu, lakini pia kutengeneza namna ya kuongeza morali kwa timu zingine mbalimbali kuweza kuua na vitu viti. Kumbuka soka ni uwekezaji. Mo Dewji amewekeza Simba, sasa tunaiona ikiwa kwenye ramani nyingine tena tofauti kabisa, ambako leo mashabiki wa Simba Disemba 7 wamealikwa na uongozi wa Simba kutembelea maeneo ya Bunju ambayo kuna viwanja viwili vya mazoezi vilivyo kwenye hatua za mwishoni kabisa kukamilika kabla ya kuanza kutumika rasmi kwa mazoezi. Simba imejenga viwanja viwili vya mazoezi ambayo kiwanja kimoja ni cha nyasi bandia huku kingine kikiwa ni cha nyasi asilia. Pia kuna vyoo na sehemu za kubadilishia nguo ambazo zimekamilika kwa asilimia kubwa, ambavyo vyote kwa hakika ni juhudi ambazo zimekwisha kufanywa na tukishuhudia kwa kina kwa kiasi kidogo kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia mengine mbalimbali yaendelea kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa lengo kubwa ni kuona timu inafikia malengo makubwa ambayo yamewekwa, hivyo mashabiki wajitokeze kwa wingi leo kwa namna itakavyowezekana. Huyu Haji Manara akiwakaribisha mashabiki hapa kidogo.
Wana Simba, hatimaye yametimia.
Siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 asubuhi saa 2, wanachama wa Simba mnakwenda kuonyeshwa kiwanja chenu. Kiwanja chenu, mali yenu tayari kishakamilika kwa kiwango kikubwa. Kwa wanachama wa Simba siku hiyo mnakwenda kuonyeshwa na mwenyekiti, kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda uwanja wenu. Tunaomba na washabiki wa Simba, na nyinyi ni sehemu ya maonyesho hayo. Ni onyesho tu, mnaonyeshwa tu, jamani, huu ndio uwanja wa Simba, hapa ndio wachezaji watakuwa wanafanya mazoezi, hapa ndio changing room, hapa ndio na parking, hapa mnaonyeshwa tayari. Baada ya kuonyeshwa wanachama, shughuli itakuwa fupi. Kimaliza pale, watakaopiga picha, watakaosema lolote. Baada ya pale, wachezaji wataanza kuutumia kwa ajili ya mazoezi siku zinazofuata, na kama kutakuwa na nyongeza yoyote, maboresho yoyote yatafanyika baada ya wachezaji kuanza kutrain na nini, na baada ya hapo Januari sasa ndio utakuwa uzinduzi rasmi. Kwa Jumamosi ni kuonyesha tu uwanja, kuonyesha mali yenu. Yaani nawaambia sasa huu ndio uwanja wenu, tunaonyesha wanachama na washabiki. Lakini uzinduzi rasmi tunatarajia kufanya Januari katika tukio kubwa kabisa la kihistoria. Na wakaribisha washabiki na wanachama wa Simba. Asubuhi saa 2 kamili tunaanza shughuli ya kuonyesha uwanja wenu wa Bunju. Tukutane Bunju Complex siku hii ya Jumapili, ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Karibuni sana wana Simba. Hiki ndio kipindi chetu, tuna chetu wenyewe. Tulishachoka kila siku tunalipa shilingi 300,000 kukodishwa uwanja. Sasa tushavuka huko. 300,000 ile maana ukifanya kwa mwezi unapata karibu milioni 9. Kwa hiyo kila mwezi sasa tutakuwa tunaokoa milioni 9 tulizokuwa tunawapa watu wanaotukodisha uwanja. Sasa wana Simba, tukutane Jumamosi kwenye maonyesho rasmi ya uwanja wa Simba. Natumia neno kuwaonyesha, sio kuwatambulisha wala uzinduzi. Hii ni kuonyesha wenye chenu tunawakabidhi. Karibu.
Lakini pia kwa mkandarasi ambaye yeye anasimamia ni anaitwa Edward Shirima, ambaye yeye ni mkandarasi na msimamizi wa mradi huo, amesema kuwa kila kitu kinakwenda sawa. Hapa naye tumsikilize kidogo kuhusiana na hicho ambacho anakisema kuhusiana na uwanja huo. Edward Shirima.
Sasa hivi tuko kwenye huu uwanja wa artificial turf. Kama mnavyoona wenyewe, tuko kwenye steji za mwisho kabisa za kukamilisha uwanja huu. Tumeshamaliza kutandaza kapeti zote. Sasa hivi tunaendelea na zoezi la kuunganisha yale maungio kutumia gundi pamoja na kuweka ile alama nyeupe ambayo ni goal line na touch line. Ninaamini kabisa kwamba kama hali ya hewa itakuwa ni nzuri, mpaka Jumapili tutakuwa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumalizia uwanja huu. Ule uwanja wa nyasi asilia niseme tu kwamba umeshakamilika kwa 95%. Kilichobaki pale sasa hivi nafikiri mpaka kwenye Jumamosi au Jumapili tutaanza kuweka marking, kuweka zile alama, mstari mweupe, touch line na goal line. Pamoja na vibendera, kufunga nyavu kwenye magoli ambao utakuwa uko tayari kabisa kwa matumizi. Kufikia tarehe 3 mpaka 4 viwanja vyote vitakuwa vimekamilika kama hakutakuwa na hali ya hewa ya mvua. Tunachoomba tu Mungu ni kwamba mvua isiendelee kunyesha. Yaani kitakacho kutukwamisha sisi ni mvua peke yake. Hakuna kitu kingine ambacho kitakacho kutukwamisha, kwa sababu vifaa vyote tunavyo, material zote tunazo, tunawezeshwa kifedha. Kwa hiyo hatuna tatizo zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu hii hali ya hewa iwe ni nzuri.
Namnukuu hapa anasema, kwa sasa tupo kwenye hatua za mwisho kukamilisha mradi huo ambao umekuwa mafanikio makubwa. Imani yetu kila mmoja atapenda kwa namna ambavyo tumefanya kazi kwa umakini bila longolongo yoyote. Hayo amesema Edward Shirima ambaye yeye ni mkandarasi lakini pia msimamizi wa mradi huo ambao amekabidhiwa Bunju Complex ikiendelea vizuri, na sasa leo mashabiki wanakaribishwa kwenda kuonyeshwa kiwanja chao, ikiwa lengo kubwa haswa ni kuweza kufahamu maendeleo ambayo tayari ameshakwisha kuyapata chini ya mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ambaye ameyafanya kipindi hichi ambacho ameweza kuchukua timu hiyo kama sehemu ya uwekezaji na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, ungane nami wakati mwingine tena Baada ya majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapata taarifa na kupokea taarifa. Lakini mwisho wa taarifa hii pia ni mwanzo wa taarifa nyingine, lakini hakikisha pia unaacha maoni yako nami nitasoma tu pale ambako nitajaliwa uwezo wa kufanya hivyo, na wakati pia tutafanya vyema kama ulivyofanya ama kuweza kuacha maoni yako, na tulivyokuwa tumefanya kwa wenzenu ama kwa wenzako wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao mbalimbali katika taarifa zetu hizi. Kila mara tumekuwa tukiwatambua ama kuweza kuyasoma maoni yao. Huyu anaitwa Juma Bugi anasema kwani nani amekuandikia hadi unakaribia majina haya yote? Anaitwa Athumani Mdiu, kweli wa Bongo hatuna shukrani. Anaitwa Shafihi Dauda, utakuwa ni feki huyu. Anasema taarifa mbalimbali za kuhusiana na uwanja tumekuwa tukizipata, lakini yote kwa yote tunashukuru kwa haya ambayo amekuwa tukijalia. Asante kwa kuwa nasi, lakini pia ni miongoni mwa wadau. Huyu anaitwa Saidi Majeba anasema hawa viongozi watatua mashabiki wawe na huruma jamani, kocha ana CV yoyote? Bado akizungumzia kuhusiana na kocha. Miraji Juma anasema kama hawataacha kuingilia majukumu ya kocha hata hayo atakuwa hovyo. Lakini pia anaitwa Declan Lawa, naye pia amekuwa ni miongoni mwa watu wanaoacha maoni yao kila mara, nami nitakuwa nikipita nayo kama ambavyo nimefanya kwa wengine mara kwa mara. Asante na wakati ulio mwema.